Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Leo ni siku ya Jumapili ya tarehe Novemba 24 mwaka huu wa 2024. Nini tumekuandalia leo? Huko mkoani Ituri, habari ambazo zimetolewa na mashirika ya kiraia katika maeneo ya Bahema Nord zasema kuwa wapiganaji wa CODECO baada ya kuwa wanaoshambulia wakahaji, kwa sasa imekuwa ni duru ya kushambulia shamba za watu. Kwa mujibu wa Bwana Jean de Dieu ambaye ni wa mashirika ya kiraia, amesema kuwa wapiganaji wa CODECO wameweza kushambulia mimea ya wakahadi kwa kuikatakata na kung'oa. Kwa nini? Kisa na mkasa, hadi kufikia sasa hatukupata maelezo licha ya yeye kuongea haya.
Hapa tuko ku Ituri, territoire ya Djugu, groupement Buku, chefferie ya Bahema Nord. Kisha ya kuuawa wa Emmanuel Choro Kanguru kuulo groupement Ucha, chefferie ya Bahema Nord. Chefferie yetu hii inakuwa située katikati ya secteur ya Walendu Tatsi, secteur ya Walendu Pitsi na secteur ya Walendu Djatsi. Usiku ya siku ya tano tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 2024, wamilisie wa CODECO wameharibu chakula ya shamba ya population ya localité Kau Njachulu, Koko, Ndogbe, Godo. Kwa hivyo tunaomba na shefu ya sekteri ya Walendu Pitsi achunguze mzuri maneno ya milisie wa CODECO wanaosumbua wa population toka groupement Ladejo na Laujo. Coordonnateur ya société civile ya Bahema Nord, Mambo Lonjiringa Jean de Dieu.
Kwa nini basi kushambulia mimea licha kila mmoja anaweza akafaidike nayo? Basi tuyaachie majira muda, na kufikia hapo sina cha ziada. Nimekamilisha yale ambayo nilikuandalia leo. Mimi ni Msekedide na hii ni channel lako pendelevu Kuna Nini News. Ombi langu na kauli mbiu ni kwamba wewe ambaye ndio mara ya kwanza kutusikiliza na kutufata, naomba usiondoke kabla huja subscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wengine. Hiyo itatupa nguvu zaidi ili kesho tuje kwa kishindo. Hadi hapo tutakapokutana tena, nasema asante kwa kuandamana nasi.